تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
فيا ذا الجود جد لي بمأمولي وقصدي، وخذ بي في نهض الطريق المستقيم.
يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
ويسر لي سبيل التقى واسلي فؤادي.
الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
الماء وأشرفها يعطر كون ريا نشرها العطر معروقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أراد الرضوان ينتشر.
صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين.
Na wape subra wafiwa, na amjalie yeye awe katika mtu wa kheri, na amsame, amghfirilie, amweke na waja wema, na inshallah tukutane naye chini ya bendera ya Mtume wetu Muhammad, na sote tupate kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wazee wangu, sunna iliyo bora tunaambiwa kwa Kiarabu karamatu maitu dafna, pale mtu akifa pale pale azikwe. Wazee wake wako mbele yangu, mkono wangu wa kulia. Alipoumwa sana kaletewa ndege ya daktari, ile ndege nzima ni ya kidaktari, hawakushindwa kumleta Salum wakamzika, lakini wamefuata sunna. Hadha huwa dar, hatuziki ndani msikiti, lakini ardhi inakusudia huwa dar, ndio nyumba zetu. Kila pahala leo tuko juu ya migongo ya ardhi, lakini tukitoka nje kesho hatujui nani atakayeondoka, tutaingia ndani ya tumbo la ardhi. Kwa hiyo hadha huwa dari la midari al-akhirah.
Ardhi yetu ndio nyumba zetu, ndio maisha yetu tutakayomalizia. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, awajalie subra wazee wake na ndugu zake. Lakini kubwa mimi niwaombee sana watoto wake, naamini kwamba wameathirika sana. Najua machungu ya kuondokewa, wazee huondokewa na watoto wao, lakini hawa ni watu wazima, mimi ni mtu mzima, Salim ni kijana, ni mtoto mbele ya wazee wake. Lakini tunakusudia kusema kwamba atakapoondoka binadamu duniani ukamkosa baba wako hata kama na miaka 100, useme bado babangu namtaka. Sasa sikuambie watoto wake wadogo watasema na nani? Mwenyezi Mungu apejalie, awape umri mrefu, wapate mwenendo wa wazee wao, na Mwenyezi Mungu awajalie inshallah. Kwa haya yaliyotokea, Mheshimiwa Rais, siagizi kwako wala situmii lugha nyingine nzito, tukitazamia kwamba inshallah jeshi la polisi litatusaidia katika kazi hii, tuwe nao pamoja na tuoneshe faraja kupunguza maasi yanayotokea katika mji wetu. La mwisho kwamba Salim kama binadamu wengi tunamjua, mtu harakati sana, ni mfanya biashara. Kwa hiyo saa zote yeye katika kuchuma na kuweka fuko lake la pesa, maskini hili fuko ndio lilomtoa roho. Watu wamesema labda ana mapesa ndani yake, kumbe kulikuwa mafunguo, hamna chochote. Na alipolichukua huyo mtu akalitupilia mbali fuko, kwa halina mapesa, lakini kakosea. Bora angelimuomba. Salim anamwambia unanipiga kisu na umetaka nyumba kwangu. Haya maneno yake ya mwisho. Mengi pahala pake. Jeshi la polisi haikuingiliwa, alitaki kupa maelezo mengi kuliko aliambiwa na katika family, lakini inshallah atafanya kazi nzuri. Anakuombeni kwa niaba ya wazee wake wote, kama binadamu imetokezea miongoni mwetu labda mmoja au wawili amekosana naye kitabia, kiakhlaki, tumsamehe. Na sisi tuko hapa tutamke sote tumemsamehe. Tukimsamehe Mwenyezi Mungu, sisi tutegemee kwa walimwengu kutaka kupendwa na walimwengu. Sisi tuwe watu wa kusamehe. Mwenyezi Mungu hutupa daraja tukapendwa na wengine, na inshallah Mwenyezi Mungu ampandishe daraja yeye, atupandishe na daraja na sisi, na atusame makosa yetu tunayofanya duniani, na mtusame tuliokuwa tuhai wakati wa magharibi huo. Mimi sipendi kusema sana, kusema nataka kuondoka, mimi bado kabisa. Ikifika miaka 100 nitashauri huko kwamba nikimwambia nichukue sasa hivi, lakini dunia ndio hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe kheri inshallah. Baada ya kusema hayo, narudia tena kwako Mheshimiwa Rais, utasamehe kwa yote yaliyotokea, na tuko pamoja na wewe, na kwa niaba ya wazee Sheikh Saidi na Sheikh Ahmed na wengine wote waliokuwepo hapa, na hasatan Mwenyezi Mungu ape subra Ali ndugu yake ambaye kipindi chote alichokuwa naumwa alikuwa naye bega kwa bega South Africa muda mwezi mzima.